Miluzi. Miluzi. Ah, ndio. Najua mpango mzima hivi sasa ni kwamba ST Bongo iko kwa hewa hivi sasa, the big show in town. Hello Miss Right, ndio hii hapa. Mimi naitwa Gara B. Gara what? Yes, Gara B kubwa na mpango mzima nitakwenda kuwaleta warembo 18. Kumbuka, hii ndio sehemu ambayo imekuwa verified kwa ajili ya warembo kupata mahusiano mapya, kwa ajili ya wana kupata mahusiano mapya. Sasa wewe unasubiri nini? Si unajua mchongo? Basi jisogeze alafu tuweze kufahamisha huu mchongo mzima. So kwa sasa piga makofi mengi kwa single ladies. Woo! Hey! Walete. Hey! Twende. Walete.
You'll be my one. Nikatwa miguu, nikatwa mikono, bila wewe siwezi.
Hey.
Maisha yangu juu juu, moto wa kifuu, bila wewe siwezi.
Hey.
Amna kitu nachofanya unakosea, kila kitu naona unapatia.
Hello.
Kuna muda nashindwa kuelewa, mapenzi ndo yamenizidia.
Okay. Yes.
Hello, Mr. Right, kila kitu naona uko right.
Uh-huh.
Hello, Mrs. Right, kila kitu naona uko right. Hello, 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 Mr. Right. Hello, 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 Mrs. Right. Hello, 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 Right.
Twende.
You be my one life. In my life, you're my sunshine. In my life, you're my light. In my life, you're my sunshine. In my life, you're my best. Moyo unaruka juu juu, ukikuona unafurahi, sababu wewe number one. Mbaya wewe, njoo nikutume upeleke salamu kwa yule, mwambie nampenda.
Noma. Hey.
Bila yeye siwezi songa.
Walete. Oh.
You be my one life. Nikatwa miguu, nikatwa mikono, bila wewe siwezi.
Yeah.
Maisha yangu juu juu, moto wa kifuu, bila wewe siwezi. Amna kitu nachofanya unakosea, kila kitu naona unapatia.
Woo. Walete.
Kuna muda nashindwa kuelewa, mapenzi ndo yamenizidia.
Aha.
Hello, Mr. Right, kila kitu naona uko right. Hello, Mrs. Right, kila kitu naona uko right. Hello, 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 Mr. Right. Hello, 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 Mrs. Right. Hello, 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 Mr. Right. You be my one life. In my life, you're my sunshine. In my life, you're my light. In my life, you're my sunshine.
Makofi, makofi, makofi.
In my life, you're my
Hey.
moyo unaruka juu juu, ukikuona unafurahi, sababu wewe number one.
Ongeza makofi.
Mbaya wewe, njoo nikutume upeleke salamu kwa yule.
Nauliza, sisi so milima tukiwa kama people, na maana mke wa mtu mama kuna jambo la mtu.
Tukambale.
Eh bwana, kama ile jambo nafikiri alikuhusu kaa mbali, kwa sababu linalowahusu sasa hivi hapo kwenye TV yao, na of course kwa sababu sisi sio milima tumekutana tena of course, na ndio maana warembo 18 wako tayari kwa ajili ya kukutana na yule Mr. Right huyu.
Oh my God, so niko na furaha sana kuwa Mr. Right. Ya, sina mengi ya kuongea ila nashukuru sana kwa hii kitu ambayo mmeandaa hapa. Nataka nione wenyewe niwaone. Unajua kwa DM wanakuja siwajua vile walivyo.
Kwa hiyo ni bora nimuone mtu hapa mbele yangu nimuone. DM unaweza kukutana na mtu anakuapproach kule DM, bwana mimi nishakuelewa nini nini, alafu nakutana naye sio vile alivyokuwa umemwona kule kwenye masimu, unajua filter imemnani vile, baba saa nyingine mkafupi sana, alafu filter imemnyanyua, unajua eh. Yeah. Chest. Yeah. Awe kama Gara B hapo, mrefu fulani hivi, awe ana hela, asiwe kibenteni. Nimechoka kuwa na vibenteni. Kwa nataka mtu mwenye hela zake, mwenye akili timamu, anajitambua, anayejua mapenzi ni kitu gani.
Mpigeni makofi Zuena jamani, Zuena tunaye. Oi. Mtazamaji wa ST Bongo, mambo ni bambam hivi sasa na Zuena yuko kwenye podium, si ndio eh? The almaarufu mwenyewe Zuena kama Zuena. Sasa wapo wengine warembo hapa 17 wameungana naye, na kwa haraka haraka nikiangalia sura mpya iko wapi? Sura mpya iko wapi? Sura mpya nyingine iko wapi? Huyu jirani yake Zuena huyu. Eh? Semeni. Semeni mambo.
Poa.
Sema nyama nyingi semeni, eh? Kabila gani wewe?
Ndigo.
Ndigo. Ah, mtu wa Tanga. Okay. Wewe Semeni, kimekuta kitu gani kwenye mahusiano? Kitu gani kimekuta kwenye mahusiano mpaka uko single leo?
Vitu vingi tu.
Vitu vingi.
Yeah.
Umepigwa sana matukio.
Matukio mengi, yani nikianza kuhadisia talia sana.
Eh. Usilie, usilie Semeni. Suluhisho ndo stage ya Mr. Right, na naamini kabisa wewe umekuja hapo utampata mwenza wako. Labda tufahamu sifa za mtarajiwa wako. Sifa za mwanaume unamhitaji ziweje?
Mwanaume ambaye namhitaji mimi, cha kwanza awe anajielewa, anajitambua.
Anajielewa na kujitambua. Wewe utajuaje akafanya kitokea hapa unaweza kusema huyu anajielewa, huyu hajielewi?
Unajua mtu anavyoongea anaeleweka, unajua mapepe anaonekana jinsi anavyoongea.
Mapepe.
Yeah.
Kumbe kuna wanaume mapepe.
Wapo wanaume mapepe, wapo wavuruge.
Do. Aha. Wewe upendi mapepe.
Sitaki mapepe.
Ukiacha kujielewa
Awe ananipenda sana.
awe anakupenda. Sasa akiingia hapo utajua kama huyu anakupenda sana. Semeni.
Yaani mtu ukitaka kumjua kuwa anakupenda, akupende, yani jinsi, yani muonekano, hata macho yake yatakuwa yanaongea.
Okay. Mpigeni makofi Semeni. Pia tunaye kwenye stage ya Mr. Right. So mabibi na mabwana wananitazama kupitia ST Bongo, bado hatujakamilika. Ukiangalia kwenye stage hii hapa, hapa niko peke yangu hapa, lakini kuna coach alafu pembeni anatakiwa asimame hapa bibie. Sasa nani ambaye anataka ingie sasa hivi? Mnamjua daktari mkali? Nikisema daktari nani, mnasema daktari mkali, sawa eh? Daktari nani? Daktari nani? The sexiest Lulu Diva. Yes. Lulu Diva, karibu.
MGJ on the track.
Twende. Twende.
Oh, honey, mwani tafrani, namwita hani haonekani. Nakupenda hani, wewe unanitisa.
Bwana, mpigeni makofi, mpigeni makofi Lulu Diva. Hivyo wewe Lulu, ukitembea lazima ukae hivi. Hauwezi kutembea ukiwa umenyoka hivi vizuri, lazima ukae hivi. Sasa basi, ipo surprise. Mko tayari kwa ajili ya surprise? Nafikiri nisiongee chochote kuhusiana na hii surprise ili kuachia wigo nyinyi wenyewe mtazamaji ambaye uko nyumbani na audience hapa, of course hata warembo naamini watakwenda kuwa surprise kinoma noma. Hii ni surprise ya aina gani? Nani anaingia kwenye stage ya Mr. Right leo? Huyu hapa. Huyu hapa. Huyu hapa. Huyu hapa. Huyu hapa. Huyu hapa. Hey, huyu hapa. Hey. Yes. Unaweza kusema kidogo? Eh?
Kucheza uwezi? Eh? Wewe kucheza uwezi kabisa?
Sio mambo yangu sana.
Sio mambo yako sana.
Yeah.
Eh? Lakini ustazi unanukia.
Nashukuru sana.
Eh?
Nashukuru.
Hii ni kaida yako kwa sababu mkuja kwenye show leo.
Alislamu nadhif. Uislamu ni usafi. Kwa hiyo ni kawaida, ni kawaida.
Okay. Unadhifu, usafi.
Ewa, ewa, ewa.
Mashallah.
Nashukuru sana.
Karibu sana bro.
Asante sana.
Jamani, mnamfahamu huyu? Mnamfahamu? Wanaomfahamu piga kelele. Karibu sana Sheikh Abdul. Yeah. Mengi yametokea, mapicha picha ni mengi sana. Yule ambaye ameketi kwenye kochi pale na mengi ya kupuliza na ana mengi angependa kufahamu kutoka kwako. Of course ni moja kati ya watu pia ambao amekuwa akikusubiri sana. So nikukaribisha sana once again, tupige makofi Ustaz Abdul. Yeah. Lulu, hebu muulize lile swali lako.
Yes. Okay.
Muulize, funguka. Huyu hapa. Leo tuko naye, tunatamba naye hapa.
Shemeji yangu, mimi nakupenda sana.
Niambie. Binafsi nakupenda.
Nothing serious, wanasema nothing serious, eh?
Yeah.
Aha.
Lakini tunataka tu kujua udambu uliodambuka. Shemu wangu kwanza, first, we ni mganga?
Professionally, yes, mimi ni mganga.
Mganga unatibu watu wanaumwa.
Exactly. Yes.
Na nilitamani pia kufahamu shemu, tunaye mke wa pili hatunaye au tunatamba naye?
I'll be very honest. Sawa. Hapo mwanzo niliwahi kuwa na ndoa mbili. Lakini baada ya kumwoa huyu mke wangu wa sasa, mpaka sasa hivi sina ndoa nyingine isipokuwa yeye peke yake, kwa sababu kwenye kila engo amenitosha kiasi ambacho sina sababu ya kuongeza mwanamke mwingine.
Okay. Bi Fatma tunaambiwa kutoka Arusha, hii imekaaje?
I've heard the story. Nimesikia kuhusiana na Fatma.
Na umesikia tu.
Nimesikia.
Haiwezekani.
Nimesikia stories.
Lakini tuliona na video na wewe mwenyewe ukiwepo pembeni pale, ulikuwa na yule dada ambaye unaongeleka kwamba ndo sasa hivi umefunga naye ndoa na alikuja akafikia Mbweni.
But mimi nakutana
Kufika Mbweni ukawa na ndugu zako walikuwepo siku hiyo, nadhani ilikuwa ni siku
Mama umejipanga, uko detailed. Una data,
nadhani ndio siku ambayo sijui ndio mmeoana au ni walikuja ndugu, ni kwa sababu alitoka Arusha akaja Dar es Salaam, na hata Diva aliambiwa kwamba mume wako ataenda Mbweni, ila akaingia Insta Live akaonyesha kwamba bado uko naye. So zile video ilikuwaje? Na tunaona kabisa yule Bi Fatma ndio yule yule ambaye tumeambiwa kwamba una mahusiano naye, lakini pia na ndio tulikuona naye kwenye picha na zilionyesha hadi tarehe kama ilivyokuwa inasemekana. Kuna watu wengi wanatamani kufahamu, wanataka kujua in details, waweze kujua kwamba nini kinaendelea. Je, yule dada ni kwamba huna mahusiano naye? Lakini pia hapo hapo mke wako tayari alishakubali kwamba kweli mlishakuwa na mahusiano ila ukaachana naye, ila katika tarehe hizi za karibuni zimeonekana uko naye. Hii imekaaje shemeji yangu?
Okay, mwanzo nimesema mimi ni mganga. Na kwa bahati nzuri kila nyumba yangu inapokea wageni mbalimbali.
Okay.
Mimi sasa hivi na nyumba tatu. Kuna Mbweni, kuna Mbezi Beach na Magomeni. Kwa hiyo kila mimi ambapo nipo, my clients wanakuja. Sawa. Scenario ya yule dada, mimi niliitwa Mbweni, kukawa kuna dua na mimi ndo msimamizi mkubwa wa hiyo dua. Kwa hiyo the moment dua imekwisha, watu mbalimbali wakawa wanakaa karibu yangu ili kupata kumbukumbu ya picha, in which it's something ambacho kipo, si ndivyo?
Yes.
So miongoni mwa watu ambao walipenda kupata picha na mimi ni yule dada. So kwa sababu katika familia yangu kuna watu wana ugomvi na mke wangu, wakaitumia ile picha in a bad way. Lakini story ambayo inazungumzwa huko ni tofauti na reality.
Kwa hiyo wewe na Diva saizi mko sawa?
Hapa sasa hivi nimetoka nyumbani, hizi nguo amechagua yeye.
Na mimi binafsi natamani
Basi subiri, tutarudi. Bwana, mambo ni mengi, lakini Sheikh Abdulrazak tuko naye hapa na kama nilivyosema tunatamba naye. Tunakwenda kwenye break up, tutarudi kwa ajili ya mengi kuyafahamu kuhusiana na hii exclusive ya bwana mganga. Tunaye hapa. Sema mganga. Sema mganga.
mganga. Mganga.
We'll be right back kwa ajili ya mganga.
Oh yeah.